Hata kama ni mamangu, mamangu we, huyu ni mke wangu, nipige. Mimi ndio mtoto wako, huyu sio mtoto wako. Mimi ndio mtoto wako mama. Una shida gani mama? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unakomaa. Kama tu sasa hivi anateswa ukiwepo, ukifa. Ukifa. Sasa utakuwa nani takataka kabisa. Mwanaume kohoa. Alafu acha kunyenyekea kwa ndugu zako. Kaka, mdogo wangu, nawaogopa, tumetoka kwa tumbo moja. Nakupiga ngumi. Tunaacha kwanza, tunaenda ile ya Petro kwanza. Wewe na wivu na mkeo. Penda mkeo kama Yesu alivyolipenda kanisa. Yesu alilipenda kanisa akalifia. Kila mwanaume afie mke wake, kila mwanaume afie watoto, kila mwanaume afie boma lake. Naongea na mtu mmoja ambaye ataleta ukombozi kwenye familia mpaka watu watapata shida. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Mguse mwenzako mwambie wewe vipi? Wewe vipi? Unalinda familia. Usiruhusu laana ije kwenye familia. Usiruhusu laana ije kwenye nini? Na unakaa katikati kama mwanaume, sio unakaa kama li jamaa ambaye limetekwa akili alijui mbele wala nyuma. Unachunguza akili ya mke wako, unajua huyu mke nilionayo ni nyoka sasa na yeye. Kwa unamkodolea macho, unampima. Kumbe nikimpa mama kitu anachukia. Kumbe nikimpa baba kitu anachukia. Unavimba. Wewe na wewe, mimi ndo nimekuleta. Fanya hivi, wewe mimi ndo nimekuleta. Bila huyo mama usiniambia daddy, sweetie. We rudi. Mamangu ana haki kula. Babangu ana haki kula. Unawapa ndugu, nawapa ni za kwangu. Kaa vizuri, nishauri vizuri, usiponishauri kofi inapita. Unakuwa bouncer. Fanya basi. Tembea basi kijasiri. Mwanaume ni mtawala. Usipoangalia mke huyo huyo atakuletea laana. Mamake akileta mdomo, mamake akileta mdomo, mwambie kesi ya mama niachie. Mama kuna shida gani? Maana kuna mama mke anaye shida. Mwanangu, huyo mtoto ni nyoka, hafai. Mama niambie shida ni nini? Mwanangu najua hata siku hizi juzi nilienda kuomba sukari nikajua. Mama shida ni sukari. Unashangaa mama yake anacheka. Mwanangu maana kwani nimekuzaa basi bure mwanangu. Hiyo tu mama, naingia hiyo kesi. Kuanzia leo mama nitakuletea. Au ukienda hivi ukirudi ukileta mfuko, mama Mary, hebu chukua kilo, nimeleta kilo 1 hapo, haitoshi. Hebu tuchukua nusu peleka kwa mama. Nasimamia hapo. Mimi ndio mfalme, peleka. Achukie asichukie, peleka. Niamue ugomvi wenu. Sasa wewe unashangaa ni mwanaume lipo tu. Inama, anainama. Piga mke wako, inama. Anaambia hilo lichaga litakuuza wewe. Ni kweli, ni kweli. Hilo lichaga, kaa vizuri, mchaga ni kweli, ni kweli. Shinga gani? Maruhusu wanaume waje amue maisha yako. Amua maisha kama mwanaume. Mfanye hivi, mimi mwanaume. Hata kama una power, nguruma. Mume kaka, kama nina watoto wangu. Wewe mpaka mke mwenza anamtukana mke wako. Wangapi wananichukia? Mfanye hivi. Hebu sema navimba. Sema navimba. Unasoma akili ya mke ulionaye. Kama haisomi network, unasema madam amenizalia naitwa baba. Ukiona mwanamke ana network, weka pesa kwake. Alafu unaangalia kwa nyuma, maana siku haupo ndiye atakayeangalia familia. Sema fire. Wangapi wamenichukia? Mwanamke Mshunami alikuwa na akili. Mwanaume akamezeeka lakini alikuwa na akili. Sema fire. Sema fire. Mwanamke akasema niletee punda, usinipunguzie mwana nisipokuambia. Punda akaendeshwa. Na wewe mwanamke, nataka nikwambie, hakunaga mwanamke aliyetunza ndoa, aliyemiliki akili ya mme, isipokuwa ni mwanamke muombaji.
Kabla senda kuachilia upako wa kufufua vilivyokufa, nataka nikwambie mwanamke anayelala ndani kama Phoenix. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mwanamke ambaye sio muombaji hawezi kushinda. Kinachomfanya mwanamke amshinde mwanaume, amweke chini ya miguu, sio domo, sio lipstick, sio nini, ni maombi. Maandiko yanasema Bwana ameumba jambo jipya chini ya dunia. Mwanamke atamlinda mume wake kwa njia ya maombi, kwa njia ya maombi, sio kwa njia ya maneno. Kuna wanawake mnasababisha waume wenu kunywa chang'aa. Nakwambia hata ikifungwa maduka mabaa wakasemekana watu wasinywe, kuna watu hata kama nikiombea nikaomba, kuna watu wataenda tu kunywa pombe. Maana sio kila anaenda kunywa pombe amelogwa. Wengine sio kulogwa, wanakunywa akili tulie. Maana nyumbani kuna chang'aa balaa. Sasa akinywa hiyo chang'aa anakuja tu anamwambia mama, mama. Hata ukileta kelele, mama sinisamee basi mama. Wewe ndio sababu unasababisha aende kunywa pombe. Nataka wanawake ambao wananguruma wakipita chumbani, saa mwanaume ameenda kazini anaacha ombea. Saa ngapi utaomba wewe mume wako akitoka kwenda kazini unasema kana bolo kana mebolo. Mara uko kwa Swaida, mara uko kwa Raheli, mara uko kwa Switi. Acha nikwambie, jana kanisani unajua kilichohubiriwa? Yaani pastor aliumpa. Yaani ilikuwa wewe. Hebu nikwambie, si unajua mume wake juzi amekuja, mama yangu nikwambie ni malaya wewe. Nikwambie kitu, ni mlevi eti. Hey, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Saa ngapi wewe utatoka? Saa ngapi utatoka? Kazi yako ni kufuatilia mambo ya watu. Saa ngapi? Sema fire. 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 Mwambie mwenzako usilale kama Phoenix. Changamka. Mwambie changamka. Upako unashuka muda sio mrefu. Mwambie changamka. Sema changamka. Nani amenichukia? Nani amenichukia? Nani ananipenda bado? Mwambie mwenzako, mwanangu unaombaga? Mguse basi, mwambie unaombaga? Au kazi yako ni unalala mpaka mdomo na unaombaga? Wewe ngoja kwa usipoomba, wewe unategemea mama mkwe, unakimbia mama mkwe, kijana wako jana amenipiga. Umetoka kwenye ombe, nimepigwa. Anakuambia amekupiga wapi? Amenipiga hapa, akanipiga hapa, alafu akaniambia eti hanitaki kwangu. Wewe unaenda kumwambia mama mkwe kijana wako amekwambia hakutaki. Wakati usiku kucha amesugua magoti anasema shetani si aondoke tu. Tena wakati unaenda anasema light ungejua ninavyokuchukia. Ungejua baba mkwe, achana baba mkwe, achana mama mkwe.
Sugua magoti, sema na mbingu aliyekupeleka pale, kurumisha maombi, pita kwenye nguo zake, pita kwenye maji, pita kwenye viatu, pita kila mahali, nyunyiza damu ya Yesu. Mwambie Bwana, sikuja kwa bahati mbaya kwenye hii familia, liko kusudi ulilolileta. Vunja madhabahu ya hiyo boma, vunja ngome zao. Mtu mmoja aseme fire, sema fire, sema fire.
Umeingia kwenye boma ya watu ambayo ina matunguli, ina madhabahu, haikutaki. Unaona shemeji anakuangalia anasema kama si shetani tungeshamiliki hiyo biashara huko kaka. Yaani kama si shetani mdogo wetu angekuwa anatupa kila kitu. Kama si shetani tungeshajengewa nyumba. Kama si shetani, yani maskini ya Mungu ndio ulichofanya, lakini unapotembea unapigwa vita,
Unatobolewa tobolewa. Nimetumwa na Bwana, kilichotangaziwa kimekufa, kinakwenda kuishi. Kinakwenda kuishi, kinakwenda kumiliki hiyo familia. Wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni chombo cha
Sasa utabarikiwa saa ngapi na lidomo? Mama mkwe akikujibu analo, baba mkwe akikujibu ana nyamaza. Mwache Mungu akutetee, mwache Mungu amuinue mume wako apambane na familia kwao. Wewe ni mgeni kwenye familia ya watu. Sema fire. Nimalize. Mwanamke Mshunami akapiga mbio akasema, usinipunguzie mwendo, usikubali kupunguziwa mwendo. Hata mtu akikwambia usiende kanisani kila siku, mwambie naenda leo, naenda kesho, naenda kesho kutwa. Kwa nini wakwambia? Ngoja, mbona ukienda baa hawakuambii usiende? Inashangaa. Alafu ujue shetani yuko kazini. Kuna mtu anakuja hapa akichelewa ibadani, anaambiwa na mume wake, ulienda wapi? Mbona mnachelewa? Alafu ukienda mesia kuulizi. Ukienda kwenye sherehe kuulizi. Ni ibada tu ukichelewa. Sitaki usiku kwangu. Ndio utajua kuna kitu nyuma, kuna agenda. Na hizo agenda zinakufa leo. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Na kuombea vilivyokufa utakuta vimefufuka. Mume wako aletagi chakula ataleta. Kuna watu maumivu yao ni kuona mume wako analeta kama liboro cha mkate tu. Na nikwambie mwanangu, kama una mwanaume ambaye ikifika jioni anakuja na maliboro ya mkate, mshukuru Mungu. Usichezee hiyo neema. Kama una mwanaume anayejitambua, analipia watoto sifulisi, shule, kila kitu, analeta nguo za watoto, mshukuru Mungu. Tena ukiwa na sadaka kamtolee Mungu sadaka. Hata kama anafanya vibarua vidogo vidogo, lakini anakudhamini, mshukuru Mungu. Sasa kuna wengine mnatafuta vingi, ukitafuta vingi utakosa vingi. Rizika na hali alionayo mume wako. Sema fire. Sema fire. Mwanamke Mshunami akaenda, akakimbia kwenye mlima wa Karmeli. Akati anakaribia, nabii akamwambia Gehazi, kutana na mwanamke Mshunami, maana naona ana uchungu moyoni na Bwana amenificha kinachomtesa. Maandiko anasema alipofika akaangukia, akamkuta Gehazi. Gehazi akaambiwa na Elisha, ukikutana naye mwambie hujambo. Akakutana na mwanamke Mshunami, akamwambia mwanamke Mshunami, hujambo? Akasema si jambo. Watoto hawajambo? Hawajambo. Mume hajambo? Hajambo. Sikiliza, nataka nikwambie, ukipita barabarani omba sana Mungu adui wako asione chozi.